Nimshukuru sana Mungu kwa maajabu haya ambayo mimi amenifanyia katika maisha yangu. Kwa hiyo tuendelee kumwamini Mungu, tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kumtukuza Mungu. Bila Mungu hatuwezi kitu. Kwa hiyo leo amenikutanisha tena na wananchi wangu hapa Ulowa namba 1 kwa ajili ya kulijenga kanisa la Bwana. Nimefurahi kwa kweli, nimefurahi, lakini pia niwapongeze kwa kujitoa. Wamejitoa vizuri sana. Kazi hii imefanyika kubwa. Kazi hii sio ndogo. Hongera sana baba paroko, hongera sana. Lakini niwapongeze sana shirika lenu. Kila ninakopita katika jimbo la Ushetu napata taarifa zenu. Nimeenda pale Kangeme shuleni nikapata taarifa zenu, mmeweka kisima. Nimeenda pale namba chini pale namba 5 na kwenyewe nimeambiwa kuna kisima. Nimeenda Ubagwe pale shule ya sekondari na kwenyewe kuna kisima. Nimeenda Mazilayo nikakutana na kisima cha maji. Kwa hiyo maeneo mengi mnahudumia wananchi wangu. Ina maana mnatusaidia sisi Mheshimiwa Mbunge, mnamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuwasaidia wananchi waweze kupata maji kwa haraka na kwa ukaribu zaidi. Na mimi nikaona kwamba siwezi kuwaacha waumini wangu popote ninapoitwa, niwe na chochote nisiwe na chochote, lakini lazima tushiriki kwanza kusali, lakini pia chochote ambacho tunachanga tuchangie kulijenga kanisa la Bwana katika parokia yetu ya Iberansua. Mimi niwapongeze sana na niwaahidi tuko pamoja. Lakini nikushukuru sana rafiki yangu pale umenitaja Nhendya, wanani huyu Amcos ya Nhendya, nilikuja kufanya mkutano. Kwa kweli jimbo nimelivuruga sana, mikutano 238 sio jambo dogo. Nimefika vijiji vyote, vitongoji, maeneo mengi kuwasikiliza wananchi shida zao, changamoto nyingi zilizokuwa zinawakabili wananchi wetu. Waliteseka maeneo mengi mbalimbali, wengine wanabambikiziwa kesi kwa muda mrefu, wengine wanashindwa kwenda kuhudumiwa vizuri hospitalini. Kila mtu alijifanya mwamba katika jimbo la Ushetu kuwaumiza wananchi, hasa wale maskini ambao hawawezi kujitetea, na ndio kundi kubwa la watu wengi ambao walikuwa wanateseka sana. Ndio maana nimefanya mikutano mingi kuwafikia na kuwasikiliza shida zao, nani anawatesa, nani anawaumiza, nani anawatoa machozi na nani anawafanya wasilale usiku. Nimezungukia maeneo yote na niwaahidi, kabla tujaenda kwenye kutoa pesa, niwaahidi wananchi. Unajua sisi pia wanasiasa, unapopata gepo la kukutana na wananchi lazima ufikishe ujumbe, kwa sababu hawa ni waumini, lakini upande wa pili ni wapiga kura wetu. Kwa hiyo lazima pia tuwape taarifa nini kinafanyika. Najua mnaona kwa macho maeneo mengine, lakini pia mengine inawezekana mnasikia kwa kusikia. Mimi niwatoe hofu wananchi mlioko Ushetu. Maeneo yote nitayafikia, ni maeneo yote nitayazungukia, na maeneo yote nitawasikiliza, na maeneo yote nitasema kero, shida zenu nitaenda kuzipeleka serikalini. Kwa sababu bahati nzuri nimeomba ubunge na Mungu Mwenyezi akanipa madaraka haya. Si kwamba mimi nina akili mno. Watanzania na wananchi wa Ushetu zaidi ya 400,000 walioko Ushetu. Lakini kwa nini mimi? Ndio maana nasema mamlaka haya ni ya Mungu, sio ya binadamu. Tumepewa kuwaongoza watu, kuwasimamia watu. Madaraka haya ni ya watu na kazi hizi ni za watu. Kwa hiyo lazima tuwahudumie na lazima tuwasikilize watu. Ndio maana rafiki yangu nilipokuja kwenu nikaona pengo la AMCOS na jinsi mlivyokuwa mnateseka, na bahati nzuri niliamua kulibeba mwenyewe kama mbunge. Mimi ombi langu tu kwenu, wahudumieni wananchi waliowachagua. Bila Mungu inawezekana nisingefika pale Nhendya. Kwa hiyo wahudumieni wananchi ili wafurahi. Wanapofurahi wananchi kuhudumiwa vizuri, Mwenyezi Mungu anaendelea kuongezea thawabu zaidi. Kwa hiyo na nyinyi ni sehemu ya watumishi wa Mungu, na nyinyi ni sehemu ya makatikista, na nyinyi ni sehemu ya wachungaji kama wachungaji wengine, kwa sababu ulipo pale mnatofautiana tu, wenzetu wana vitabu, wana Biblia, lakini na wengine wana Qur'ani, lakini nyinyi mna misafu yenu ya vyama vya ushirika ambao ni katiba, na nyinyi mnawahudumia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watendeeni haki, na unakiwatendea haki wananchi, utafanya kazi zako vizuri na unabarikiwa vizuri. Ukifuatilia maeneo yote ambayo viongozi wa AMCOS wamefanya kazi nzuri kuwahudumia wananchi vizuri, unaona na maisha yao pia yanaenda vizuri. Ukikuta mtu wananchi anayewatoa machozi, Wanatembea usiku wanalia. Angalieni hata maisha yao. Nimejifunza mambo mengi sana wananchi wangu kwenye jimbo la Ushetu. Nimezungukia hospitali zote kwenye jimbo, vituo vya afya vyote, zahanati zote nimezizungukia, zingine usiku, zingine kwa naenda mpaka mchana, wengine wakati mwingine usiku. Unakuta hali ya wagonjwa pale ni mbaya sana. Unakuta akina mama wanateseka kweli, na ni kundi kubwa la akina mama. Nyinyi wanaume asilimia kubwa mnaachwa nyumbani. Wanaoenda hospitalini asilimia kubwa ni wanawake na watoto wao. Hauwezi jua mateso wanayoyapata hospitalini. Wakati mwingine wanashindwa kuja kuwasimulia, inabaki kifuani, anabaki machozi yao kifuani, analia huko analalamika. Wakati mwingine anafika hospitalini hapokelewi vizuri. Wakati mwingine anafika hospitalini anatukanwa kwa sababu amevaa vibaya. Wakati mwingine anafika hospitalini anaambiwa lete fedha wakati ana kadi ya bima. Wakati mwingine anafika hospitalini usiku hafunguliwi kabisa. Nesi amelala tu, madaktari wamelala tu, hawahitaji hata kuwasaidia hawa wananchi. Wakati mwingine unafika unaangaliwa tu kama picha. Ni maeneo ambao wanamama hawa ndio wanaoteseka na kukutana nayo. Wakati mwingine wanafia reba, anapoteza maisha reba, lakini mtu huko anachati na simu wala hajui kwamba kuna mtu yuko reba anahangaika kujifungua peke yake. Na wameajiriwa na wamelipwa mishahara na Mheshimiwa Rais wamehangaika mitaani na amewapa ajira vizuri, lakini mwisho wa siku wanageuka mwiba, wanasahau yale mateso waliokuwa wanahangaika nao kule shuleni, wanasoma kwa miaka mingi, wamehudumiwa. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba wananchi tuendelee kusali, kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Kazi ni kubwa, lakini pia na nyinyi msiache kuniombea. Niombeeni nilihudumie vizuri jimbo la Ushetu ambalo lilikuwa kama limesahaulika kwa muda mrefu. Ukiangalia barabara mlizokuwa mnaziona toka uhuru, sidhani kama kulikuwa na barabara ambayo ilikuwa inapitika katika jimbo la Ushetu. Barabara nyingi tulikuwa tumeshafurahia, ukifika pale Butibu kama sikosei, ndio unaiona Godesi kwamba mtu ashike kwa Godesi kama mnakumbuka, ndio unafurahia sasa kidogo barabara unaanza kusherehekea sasa, unaelekea Kahama. Lakini niliahidi kwamba nilipochaguliwa pale Dakama nilisema na nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu, kati ya wagombea wote 19 tuliokuwepo pale, nilimwambia Mungu, hawa ulionipa na ahidi nitawafikisha salama, na Mwenyezi Mungu nisaidie. Na mimi niko pamoja na ninyi. Matatizo yenu ya Ushetu mimi sihitaji kuyasoma kwenye karatasi. Barabara zenu zote ambazo hazipitiki sizihitaji kwenda kuzisoma kwenye karatasi. Matatizo yenu ya zahanati katika maeneo yenu siyasomi kwenye karatasi. Changamoto zote za shule zenu zote sihitaji kusoma kwenye karatasi. Ishu zenu za pembejeo, ishu za wakulima, mmeshindwa kulipwa wakulima, malipo yenu yamechelewa, na hali ngumu ya makampuni yalivyokuwa yameondoka nchini, sikuhitaji mimi kusoma kwenye karatasi. Nilikuwa nayaishi, na ndio maana nimeenda kuyashughulikia kwa kila moja kwa hatua na kwa uhakika kabisa bila kuumiza mwananchi yoyote. Na imani mnaona hata barabara zenu, rafiki yangu, hiyo barabara yako niliyokuahidi ya kutoka namba 1 kwenda wapi? Nenda tayari na milioni 86 inatengenezwa, inaparuliwa vizuri. Pale mbugani nilipovuka pale mbugani panapigwa pale, patanyanyuliwa vizuri, patawekwa moram mpaka kwenye senta yenu pale. Na kutoka Ulowa pale namba 1 kwenda upande wa Muri ambako kuniliacha ujenzi wa shule kama sikosei pale. Na kwenyewe barabara ina milioni 48 na yenyewe inajengwa vizuri kabisa. Lakini tunatoka upande wa Mhuri tunakuja namba 4. Tunaungana ile barabara ya Kona Ba na yenyewe ina milioni 81 na yenyewe inajengwa vizuri. Kwa hiyo na barabara yenu niliwaahidi wakati naomba kula pale Ulowa kwamba kilomita 30 zinazotoka Uyogo kuja mpaka Ulowa zilizoshindikana wabunge wote, mimi nahakikisha ule mfupa naenda kuutafuna kwa uhakika na hiyo barabara mnavyoiona nimeshaitoa kutoka halmashauri, na maanisha TARURA, kilomita zote 30 nimeipandisha kwenda TANROADS, na hiyo sasa inakuwa Godesi ya Ulowa kwa muda wote. Baadaye tuiombee rami kutoka Uyogo waunganishe na Ulowa, wananchi wasiendelee kupigwa vumbi. Kwa hiyo sasa hivi na imani mnaona hapo kutoka sasa hivi Ulowa kwenda Uyogo pale kuunga Kahama, na imani mnasinzia tu wananchi wangu. Ilikuwa toka uhuru ilikuwa haijatengenezwa, ilikuwa ni sera tu. Nenda pale Iberansua kwenye mawe yaliyoshindikana, sidhani kama kuna mawe saizi. Ni Godesi. Kwa hiyo kazi yenu ni kusema tu Mungu atulinde tuendelee kuwa na afya njema. Ukiangalia ile ya Ulowa, mlikuwa mnaenda Sungwa, si Sungwa kule.
Mnateseka kwa muda mrefu. Leo hii nenda pale uone magreda yako kilomita 124 zinazotoka Nyamwabomba kuunganisha na Geita pale. Nimeanzia pale Mwabomba, nimepita Nyaidahina, Nyankende, Ulewe, Ubagwe, Uroa mpaka naungana na wenzangu wa Kaliua pale. Tuna bilioni 1 na milioni 800 na imani barabara mnaona magreda yanalala pale Ulowa kila siku inapigwa. Kwa hiyo ukiamua kwenda wapi pale Sungwa, utachagua unapita wapi. Kama unataka uzunguke ni kazi yako, sio ya kwetu. Ukitaka upite pale polini, daraja lile limewekwa bilioni 1, linapigwa daraja la kisasa pale kuunga Sungwa, ili mnaenda pale kwenye machimbo, wananchi wangu. Lakini pia na wenzangu nilikuwa nateta na faza pale, ile barabara ya kutoka kona ya Iberansua kuja Mkwangurwa, amenikumbusha faza, mkuja Mkwangurwa pale na wenyewe tumewekea milioni 46, inaunganishwa pale, inatoka Mkwangurwa inakuja pale Ushetu kupita kwenye nyumba zenu pale, na kwenyewe tumeweka fedha pale, inajengwa kwa uhakika. Nafanya hivyo kwa sababu TARURA walikuwa hawana uwezo wa kupata fedha. Nilichokifanya mimi, nimeamua kuziondoa barabara zile kubwa, ikiwema na hii ya Ulowa kwenda mpaka Uyogo, kutoka hiyo ya Sungwa inaenda mpaka Masumbwe pale, hiyo yote nimetoa. Ile ya kutoka Burungwa inaenda mpaka Kahama Nyandekwa, nimetoa ile ya kutoka Burungwa inapiga Butibu mpaka Nyamilangano, zote nimezipandisha kwenda TANROADS. Kwa hiyo kazi ya TARURA ni kutengeneza kutoka kata kuunganisha na vijiji kwa uhakika kwa moramu, ili wananchi mnapokuwa mnaivisha mazao yenu mfikiwe na wafanyabiashara kwa gharama na magari yafike kule, kwa sababu usipofikisha barabara kwa wananchi, yanaingia yale watu wenye bibaskeli na pikipiki kununua zile mazao yenu kwa rumbesa, madhara yake bei inakuwa ndogo. Lakini kama barabara inafikika kwa usafiri wa haraka, mtauza mazao yenu kwa faida kubwa na kwa bei nzuri. Kwenye swala la maji, wananchi wangu, laleni usingizi kabisa. Maji sasa tunaleta ya Ziwa Victoria. Na imani watu walishapita wakafanya tathmini, wamepita, mmeona tathmini ambayo ilikuwahi kutokea miaka yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia akatupa fedha maji ya Ziwa Victoria. Sasa mkataba unasainiwa mwezi wa 9 mwaka huu baada ya bunge la wiki mbili linalokuja kwa ajili ya kuyatoa maji ya Mwanza pale Kahama yanaletwa kwenye kata. Awamu ya kwanza tutakuwa na kata 11 na vijiji 60 ikiwemo kata yenu ya Ulowa na kijiji chenu cha Ulowa, ndio linalopita bomba kubwa hapa. Kwa hiyo mimi ni waombe tu wananchi wangu na waumini watiifu kabisa, Wakatoliki wenzangu, nendeni mkatafute fedha, nendeni mkalime, nendeni mkatunze matumizi, nendeni mkabane matumizi. Hela, hakuna aliyezaliwa na hela wananchi wangu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeniona hapo kwa Mboje muda wote, yule yule Ema wa Mboje ni yule yule, sijabadilika. Lakini kubwa sana, nendeni mkatafute fedha. Nendeni unapoenda kulima, unapoenda kulima tumbaku zako, unapoenda kulima kama ni pamba, unapoenda kulima kama ni mahindi, kama ni karanga, unapovuna, hakuna aliyezaliwa na hela, hayupo. Sidhani kama kuna mwananchi hapa aliyetoka kwenye tumbo la mama yake, ukilia tu pale chini ulikutana na fedha. Sidhani kama yupo. Wote tumezikuta hapa duniani. Unapoenda kupiga magoti pale kanisani kumwomba Mwenyezi Mungu akupe riziki yako, akupe mapato yako, lakini na wewe jiongeze sasa kwenda shambani, na kunapozipata fedha tumia vizuri. Tumia vizuri. Umepata milioni 5 zako za tumbaku, umepata milioni 4 zako, kumbuka kumtolea fungu la 10 Mwenyezi Mungu. Kumbuka kulipa zaka, lakini inayobaki pia kumbuka kuweka balance ya matumizi ya nyumbani. Kumbuka hilo ni swala la muhimu. Kama umelipa zako, umebakiwa na milioni zako 4, toa milioni 1 ya matumizi ya kifamilia nyumbani. Milioni 3 nenda pale mnadani kanunue ng'ombe wako wa 300,000 300,000, 400,000 waweke nyumbani. Mwaka ukinunua wa 4 mwaka huu, mwakani utakuwa na ng'ombe 6, wanaendelea kuzaa na mwakani unalima. Leo hii tunawaletea mbolea kwa bei ya ruzuku. Na mwaka huu mbolea ni ya chini kuliko miaka yote. Kwa sababu kani tunakuuzia shilingi 60,000 na kituo cha kuuzia ruzuku tutakiweka pale Ulowa ili muwe mnachukulia karibu badala ya kwenda mjini. Urea mnachukua kwa bei ya 70,000. NPK mwaka huu ya tumbaku mlikuwa mmenunua mwaka jana kwa dola 70 karibu na 8, sio na ngapi. Mwaka huu ni dola 61 tu, na bado kutawekwa ruzuku. Alafu kani ya tumbaku ile ni dola 31 badala ya dola 59 ya mwaka jana, na bado itawekewa ruzuku. Urea ni dola 34 tofauti na mwaka jana dola 64, na bado mtawekewa ruzuku. Na bei ya tumbaku iko juu na wanunuzi wameongezeka tena.
Changamoto ya malipo haitajitokeza tena, waheshimiwa wananchi wangu, kama ya mwaka huu. Mwaka huu kulikuwa na changamoto ya mfumuko mgumu sana wa dola. Wanunuzi walitaka kulipa shilingi na mimi nikagoma, hatuwezi kulipa shilingi wakati tayari madeni mmewakata kwa dola. Mngejua hakuna dola na madeni mngewakata kwa shilingi. Kwa hiyo tafuteni dola mkawalipe wananchi wetu, kwa sababu walikuwa mnaenda kula hasara ya fedha nyingi. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo pamoja na Mheshimiwa Rais, fedha zinatoka mpaka jana wameanza kulipa kwa uhakika, na imani kufikia Jumatatu, Jumanne malipo yote ya tumbaku kuanzia kesho, kesho kutwa kwa imemalizika kwa wakulima wote. Kwa hiyo nendeni mkashirikiane na familia zenu kulima. Nendeni mkashirikiane na watoto wenu kulima. Nendeni mkajenge uchumi. Na mimi nahitaji niongoze jimbo lenye uchumi imara, wananchi wenye uchumi imara, wananchi ambao sio ombaomba, wananchi ambao leo tukisema harambee mizigo ziendelee kuanguka kama leo. Tuendelee kujenga kanisa la Bwana, lakini pia tuendelee kutunza familia zetu na uchumi wa familia yetu. Tunahitaji watoto wetu waende kusoma shule nzuri. Ulowa nimewapendelea kuliko kata zote. Ulowa nimewapendelea sana. Barabara zenu nimewajengea vizuri sana. Pale ukifika center umeme mlikuwa hakuna, ilikuwa ni historia. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Nimeingia tu madarakani nikasema kabla sijaapishwa nikute nguzo zimeanguka pale. Na mmeona pale nguzo zote zinamiminika. Ilomelo ilikuwa ni hakuna nguzo ya umeme. Leo hii Ilomelo na uhakika nguzo zinaendelea kumiminika. Na mwezi wa 9 zinaendelea kuongezeka zingine. Zitafika mpaka namba 9. Na tulishamaliza mzee pale, kuna fedha za sasa hivi zimeshatoka. Kuna milioni 270 ambazo zinatoka namba Ulowa zinaenda namba 6, tumeenda namba 7, tunapeleka namba 9. Naenda kujenga daraja la Nonwe pale kutokezea Nonwe, mnaunga na barabara ya Ihata. Kote kule mzee najua. Kwa Ushetu mzee wangu hitaji kuniambia popote, nimeizungukia Ushetu nikiwa mwenyekiti wa Kaku vya kutosha. Nimezungukia Ushetu nikiwa kwa Mboje, nanunua karanga mpaka Nabe mpaka wapi kule kote Ngara nimefika. Kwa hiyo maeneo yote nayajenga barabara, wananchi wangu msiteseke. Hata ile ya kupita Salawi inakuja mpaka Salawi Kasheshe, kuna daraja pale tunajenga la milioni 180, muungane na Salawi pale. Kwa hiyo mnataka wananchi wangu nini? Unataka mbunge wa aina gani? Kwa hiyo kazi inafanyika. Kwa hiyo maeneo yote umeme utafikiwa, na hapa wananchi wangu vijiji vyenu hapa kote mnasambaziwa umeme. Mwezi wa 9 huu mtaanza kuziona nguzo zitashuka maeneo yote. Ndio maana ninasema tafuteni nini? Hela. Tafuteni fedha, mwache kulalamika. Tafuteni fedha. Mimi naambia ukweli kwa sababu mnanifahamu na nyinyi nawafahamu vizuri. Ni maeneo ambayo mnapata fedha nyingi. Tabia moja ambayo nawaambia wanaume wenzangu, lazima hili niendelee kuambia maeneo yote. Wengi wakipokea fedha wakienda pale Kahama, wakienda kupokea zile fedha za tumbaku, hawarudi nyumbani mpaka hela iishe. Hii lazima niwaambie ukweli. Mimi ni mashahidi. Fedha mpaka iishe, kama ni milioni 4 harudi nyumbani na simu ya mke wake hapokei kabisa. Hawapokei kabisa simu. Hawapokei kabisa simu za familia zao. Wamekatalia, wanakatalia kule. Ikiisha tu hela ikiyumba yumba imebaki kama 500,000, unaanza kutafuta kineheko, imlendelea kineheko kukaya. Kwa hiyo fikiria, wakati unahangaika na mabedi, unapokea simu ya mke wako na kumwambia nenda kwenye mabedi. Wakati mnahangaika na kuhamisha mbegu kwenda kwenye matuta, unahangaika na familia na mke wako. Wakati mnaanza kutengeneza matuta na kupanda tumbaku, mnampigia simu mke wako, mnahangaika na familia yako. Wakati mnachoma tule tumbaku na kusuka zile, watoto wote wanasuka tumbaku na mke wako. Wakati mnasugurua leo asubuhi wanakesha saa 11 wanaenda kusuguria tumbaku wa familia na mke wako. Wakati mnavuna wanabeba ile furushi kulipeleka nyumbani. Asubuhi napita hii barabara yote naona akina mama wana grade tumbaku za familia zao, wanahangaika ku grade, wanasuka. Napita sana hii njia kila siku. Zimebaki fedha, umebaki peke yako. Mama unamwacha na watoto wake. Mimi niwaambie ukweli, ogopeni sana machozi ya mwanamke anayelalamika akijua kwamba fedha hizi naye alizihangaikia. Yale machozi yanabadilika, inakuwa laana kwenye familia. Hili nawaambia ukweli, ogopa sana kumtoa machozi mtu anayeteseka. Nenda kule, pokea milioni zako 8, chukua milioni, shida yako ni nywele, shida yako ni mama, rudi nyumbani kama ni pale saluni, nenda kanunue zile nywele nzuri, nenda kanunue zile lotion nzuri, nenda kahemee vile vyote vile vizuri unavyoviona kwamba nikifika mke wangu nitampamba. Nunua, nenda navyo, nenda navyo. Ukifika mwelezee kwamba hii lotion wanapaka hivi, hivi vimafuta vinapakwa hivi, Hiki nywele siku umeamua leo tunaenda kumpokea mbunge, unalivaa hivi, anatokelezea pale mke wako. Tayari tumsifu Yesu Kristo. Tayari pale milioni 8 zako, milioni 7 unazo nyumbani, milioni 1 umehemea na wewe umehemelea nguo zako nzuri, na watoto umehemelea nguo zao vizuri, na milioni 7 unarudi nayo wapi? Nyumbani. Unaenda kujipanga na msimu ujao utaongeza bani. Nahitaji Ushetu liwe jimbo ambao liko kwenye ubora wa hali ya juu kama majimbo ya maeneo mengine, kama majimbo ya kina Msukuma kule Geita, kama majimbo mengine ambayo mnayaona. Tunahitaji na sisi tuwe tunaziona rami. Leo hii Ulowa pale tuna kilomita 1 ya rami milioni 700 nimewapa, wanaanza mwezi wa 9 na taa za barabarani. Chali hobazehe. Uyogo mmeona pale, mmeshafika Uyogo. Mgopi takachepuko. Kuna rami pale na taa za barabarani. Lengo langu najenga kila kata ikawekewe kilomita 1 ya rami na taa za barabarani. Wafanya biashara mnaweza mkaamua kufanya biashara mpaka na usiku, haina shida, kwa sababu pale tutamulika taa za barabarani. Tuendelee kupiga kazi, tuendelee kufanya kazi, nendeni mkalime. Mnunuzi mkubwa wa tumbaku duniani Philip Morris amerudi Tanzania kununua tumbaku tena. Kwa hiyo kazi kwenu. Jagi mkazenge bani bazehe mkalime. Mzee gine wali muhasibu wane wa namba 1. Nenda kalime wazee, nendeni mkalime. Nendeni mkalime. Tunzeni fedha, simamieni matumizi ya familia zenu, watendeni watoto wakasome, lakini niombe watoto msiwaachanize. Kwa sababu naona maeneo mengine sasa maadili jamani yameshuka. Na nyinyi mnaona. Watoto wetu leo hii unakutana pala amechomekea mkanda huko hapa. Sasa hebu niambieni tunapeleka wapi? Kwa hiyo nendeni mkaendelee kuwasimamia watoto. Najua mna shughuli nyingi akina mama, mko kwenye vikundi, mko kwenye vikoba, mko kwenye biashara. Mtoto naye yuko shuleni, ukiamka asubuhi kazini, kurudi jioni. Mtoto naye anapoamka asubuhi wapi? Shuleni. Mkirudi tena unasahau kama kuna mtoto wako. Mnapotoka kwenye vikoba, kwenye shughuli zenu, kaeni na watoto wenu, muwaulize shuleni wamefanya nini, amekutana na nani njiani, ameambiwa nini, amefanywa nini. Wasikilizeni pia watoto wenu, msiwaachanize. Wasikilizeni akina baba, watoto wenu wa kiume, kaeni nao. Sasa hivi hali sio nzuri. Waulizeni, vipi shuleni? Ulienda kufanya nini? Sasa unatoka baba, mtoto anatoka shuleni jioni, baba hujafika kwenye kahawa. Unahamia, kunatoka kwenye kahawa unahamia kwenye karata. Nyumbani kufika saa 5 usiku mtoto amelala. Asubuhi unaamkia tena kwenye shughuli zako, mtoto naye anaamkia shuleni. Mnapata muda wa kuongea nao? Kaeni nao, wasikilizeni, zungumzeni nao watoto wetu. Inawezekana wanakumbana na changamoto nyingi kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari. Tunahitaji pia watoto wetu waendelee kuwa taifa la kesho. Ndugu zangu, nimesema sema kidogo, nimechomekea, mniwie radhi baba Poroko, mniwie radhi sana waumini wenzangu, nimechomekea kidogo, lakini mwisho wa siku tunaenda golini. Utaongea yote, lakini mwisho wa siku wapi? Kwenye golini. Mimi niendelee tu kuambia waumini wangu, kazi nimeiona, risala yenu nimeiona, inahitaji fedha, inahitaji milioni 7, lakini nilikuwa nateta na katibu wangu wa wazazi, hamjafafanua madirisha ni mangapi, yanahitaji shilingi ngapi, floor ni kiasi gani, inahitaji pige floor hapa, rangi ni kiasi gani. Unajua sisi tunahitaji kupata ile kama BOQ kidogo inayofafanua. Na imani Masasiro unajua kwamba haya madirisha yote gharama yake ni kiasi fulani, milango kiasi fulani. Niliendaka pale Ulowa tu wakati tunajenga nyumba ya nani? Ya padri. Walileta mchangano wao mzuri kabisa. Tunahitaji kiasi fulani, mabati kiasi fulani, floor kiasi fulani, kinanda kiasi fulani. Wenyewe walienda mbali zaidi wakaweka na kinanda kiasi fulani. Lakini na imani tuliyakamilisha yote na kinanda pale kinapigwa kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo mimi niwaombe fundi wenu na mtaalamu wenu afafanue kujua madirisha na milango inagharimu kiasi gani. Inawezekana milioni 7 zikapatikana, lakini tusimalize ujenzi. Kwa hiyo lazima tujue kila kitu kiasi gani. Nienda kana kwenye harambee, nilienda kwenye kanisa la wenzetu wa Anglikana kina Yohana pale. Walikuwa wamefafanua kabisa kwamba mbao kiasi fulani, nini fulani. Kwa hiyo kile kinaonyesha hata ninapobeba hii na mimi na watu wangu wanaonisaidia ufadhili. Ninapoibeba naenda kuionyesha, hata mtu unapomshawishi kukuchangia anashawishika kwa sababu imefanyaje? Imefafanuliwa vizuri. Kwa hiyo mimi leo kilichokibeba siwezi kukisema, na imani nina mkatibu wangu hapa anaweza akasema, eti nikupe useme ulichobeba. Naomba nimkaribishe aseme amebeba nini. Lakini mimi cha kusema mimi hapa nitawaletea mifuko 20 ya simenti hapa.
Na imani Masasira yuko hapa, tutafanya utaratibu mkazichukue pale Ulowa. Hizi na hapa wanauza simenti? Hakuna, na nitafanya utaratibu atawaletea hapa mifuko 20. Lakini kinini ametamka amebeba mama, ile atakitamka mwenyewe kwa wanawake wenzie leo. Maana niona ndoo wengi hapa. Lakini mimi kama uwaka nimebeba mifuko 20, nitawaletea mifuko 20 ya simenti. Lakini mnifanyie mchanganuo wa tathmini ya kila tukio ni nini. Hapa tunataka simenti mingapi hapa kupiga finishing? Rangi tunatakiwa nini na nini kiasi gani? Ili chene wazee. Na imani wote tumejenga. Mnapopata mgeni mara nyingine niwafundishe, tengenezeni mchanganuo mzuri, sio kama uliosomwa ndio unasimama kwa mbunge. Unajua zamani kuwapata wabunge kwenye kitu kama hiki ilikuwa ni kazi ngumu. Ile chene wazee. Wabukaga munge kwiza hakigango kaja kago parokia. Enenune ne mbunge alija mpaka na kujumuiya. Naenda mpaka jumuiya. Juzi nilikuwa Uyoko juu kwenye jumuiya. Na mimi mwana jumuiya tumepiga stori zetu kwenye jumuiya, tukaimba, tukatoa na sadaka, tukatoa na mchango. Tulikuwa tunaenda kwenye upadirisho pale nani Kahama. Tulikuwa tunachanga. Na nyinyi na imani mlikuwepo wengine. Kwa sababu tulikuwa jimbo zima. Kwa hiyo nimkaribishe Mama Salome rafiki yangu aseme hapa kwamba amebeba na nini kingine. Kwa na yeye ni WAWATA eti? WAWATA eti? Wanawake wa Katoliki Tanzania, na yeye yumo. Karibu sana, nikukaribishe.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama huyo anapendeza.
Asante WAWATA hoye. Mheshimiwa Cherehani hoye. Asante, na imani tumesikia na tumeona kazi nzuri ambazo anazifanya Mheshimiwa mbunge, si ndio? Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa namna ambavyo mnampa support, lakini niwaombe muendelee kushirikiana naye, sawa? Basi mimi kama WAWATA naomba nichangie shilingi 500,000.
Wanaomba uzihesabu waamini kama zinafika. Kwa hiyo amechangia shilingi ngapi? 500,000. Na mimi uwaka mifuko mingapi? 20. Nitawasiliana na rafiki yangu Masasila, lakini pia nasubiri sasa baada ya kutengeneza hesabu yenu vizuri, kule mmepata 1,100,000 eti. Kwa hiyo tuna 1,600,000 ile chene. Na mifuko mingapi? Kwa hiyo mtakapotengeneza mchanganuo wenu baada ya kujumulisha mtoe hizi ngapi? Tunapunguza ngapi? Na 600,000 kwenye gharama zetu zingine. Sasa naomba niipate. Sawa. Ili mwisho wa siku tuje tulizindue bwana kanisa letu hapa, tulizindue bwana. Na mimi nitakuwepo faza hapa, tuje tulifungue. Tuserebuke kidogo hapa.